Na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatatu, juma la 15, kipindi cha kawaida, mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya kwanza aya ya 10 hadi ya 17 na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 10 aya ya 34 hadi sura ya 11 aya ya kwanza. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwafundisha mitume wake, msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani bali upanga. Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe na mkwe mtu, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili, wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Awapokeaye ninyi anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenituma. Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Na mtu awaye yote atakayemnywesha mmojawapo wa wadogo hawa ngaa kikombe cha maji ya baridi, kwa kuwa ni mwanafunzi, amin nawaambia, haitampotea kamwe thawabu yake. Ikawa Yesu alipokwisha kuwaagiza wanafunzi wake 12, alitoka huko kwenda kufundisha na kuhubiri katika miji yao. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Nawaalika ndugu zangu tutafakari pamoja kwa ufupi Injili tuliyotoka kuisikia. Katika somo letu la leo, Yesu anatupa fundisho. Analitoa fundisho hilo kwa wafuasi wake tu, maana alikuwa anawatuma. Anaanza kwa kuwaambia kuwa wasidhani amekuja kuleta amani duniani. Kwa nini Yesu anawaambia hivyo? Kwa maana tunavyotambua ni kwamba Wayahudi walimsubiri Masia ambaye walitegemea atakuja kuwapiga Warumi na kuwarudishia uhuru wa Israeli. Huu ndio upanga wenyewe. Sasa kwa nini anawaambia wanafunzi wake kwamba wasiwaze kuwa Yesu ameleta amani duniani bali upanga? Ndugu zangu, kwa kusoma matukio ya Injili ya Mathayo tu pekee utagundua tayari Yesu amewafundisha mambo yahusuyo amani. Mfano, hotuba ya Mlimani sura ya 5. Katika aya ya 7 atawaambia heri walio na huruma. Aya ya 9 amewaambia heri wapatanishi. Aya ya 24 anasema acha sadaka yako hapo mbele ya altare, nenda kwanza kapatane na ndugu yako. Aya ya 39 anasema mtu akikupiga shavu la kulia umwelekezee na la kushoto, kimaanisha usilipize kisasi. Aya ya 44 wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowadhulumu. Hivyo tunaona tayari amekuwa akiwafundisha wanafunzi wake juu ya amani. Kwa hivyo Yesu anapowatuma anasema kwamba alikuja kuleta upanga. Anafanya makusudi ili kuwafundisha kuwa ujumbe wake aliyouleta hauna budi kuleta mpasuko, na katika kumfuasa Kristo kunahitaji sadaka kubwa. Nani asiyependa maisha yake? Nani asiyependa kuulinda uhai wake? Nani asiyewapenda watu wake wa karibu, wazazi, watoto, ndugu na wengine? Na ni mambo haya ambayo yanatupa hofu kila siku. Watu wakijiuliza, kesho nitakula nini? Nitavaa nini? Hivi lini nitajenga? Watoto wangu watasomaje? Familia inanitegemea. Ndio maana tunaona Yesu anaongelea haya kuhusu mtu kuiona nafsi yake na kuipoteza na kumpenda baba zaidi au mama zaidi na mambo kama hayo. Kwa walioitwa katika wito wa upadre na utawa, pengine wakati mwingine hatumfuati Yesu kikamilifu kwa kuvutwa na kuzidisha upendo kwa mambo ya ulimwengu kuliko kazi tuliyopewa na Kristo. Yesu anakuita, unaitikia.
Nyumbani kunatokea mpasuko kwa sababu labda baba hataki au mama au shangazi hawataki. Je, unafanyaje? Somo hili halielekezwi kwa watu wenye wito wa upadre au utawa tu, bali wote tunaitwa kuwa wafuasi wa Kristo tunapobatizwa. Injili ya Mathayo sura ya 28 aya 19 hadi 20, Yesu anasema, nendeni basi mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Kwa hivyo hata wengine kwa kumfuasa Kristo, changamoto za upanga, yani hii mipasuko, zipo kwa namna zao. Mfano, baba au mama wanaamini uganga wa kienyeji au ushirikina, au wamemkataa Kristo na wana imani tofauti, na labda hili linapelekea mafarakano. Je, utakubaliana nao ili tu muwe na amani? Nduguyo akichagua ukahaba au uzinzi, utakubaliana naye na kumtia moyo? Ukifahamu mtu wako wa karibu anadhulumu watu au anafanya biashara haramu, hutamsaidia kwa kuwa mnafaidika na biashara hiyo au kwa kuwa unampenda? Yesu anaposema ampendaye baba au mama kuliko mimi, ni kitu gani kinakuja akilini mwako? Ni nini anamaanisha Yesu anaposema kuliko mimi? Yani yeye ni nani? Yesu ndiye ukweli, yeye ndiyo njia, yeye ni wema, yeye ni uzuri, yeye ni upendo. Kwa hivyo ampendaye baba au mama kuliko ukweli, kuliko wema, kuliko uzuri, kuliko upendo, ni kama kusema hivyo. Na hivyo ulevi, ukahaba, ushirikina, uchawi, unyang'anyi na mengine mengi maovu ambayo tumelinganisha na yale mambo ambayo yatafanywa na ndugu zetu wa karibu, hayo yanakinzana na ukweli, yanakinzana na wema, uzuri na pia upendo. Na hivyo mfuasi wa kweli atavipinga, na akivipinga lazima tu mpasuko utatokea. Pia kwenye somo hili tunakumbushwa wajibu wa kuwapokea watumishi wa Bwana na kuwatunza kwa majitoleo yetu na upendo, lakini pia kwa kusikiliza na kufanyia kazi yale wanayotufundisha. Kwa kufanya hivyo tumempokea Mungu, maana ndiye aliyewatuma mapadre, makatekista, mabruda na masista na walimu wetu wa imani. Kwa kufanya kwa dhati, kuwawezesha na kuwapokea, una thawabu sawa na wao. Na watumishi katika somo la leo pia, hao mapadre, makatekista, mabruda, masista na kadhalika, wanakumbushwa kuwa wanyenyekevu mno. Tumeona katika mstari mmojawapo anasema kuwa anayewapokea mmojawapo ya wadogo hawa, manake hawa watumishi wanategemewa kuwa wadogo, kuwa na unyenyekevu. Na kwa hivyo siku ya leo hii kanisa limetuwekea kumbukumbu ya Mtakatifu Bonaventura. Mtakatifu huyu alikuwa askofu na mwalimu wa kanisa, lakini ni mfano mzuri sana wa unyenyekevu kweli kweli. Mtakatifu Bonaventura alizaliwa mwaka 1218 huko Italia. Alipewa jina la Yohani, wa Italiano anaita Giovanni. Akiwa na miaka 4 aliugua sana. Mama yake alimuomba Francisco wa Asizi wakati huo akiwa hai, na akaweka nadhiri kumtolea mwanaye katika shirika la Wafransisko kama kwa maombezi hayo atapona. Basi Mtakatifu Francisco wa Asizi alisali na mtoto akapona. Mtoto alipopona, Mtakatifu Francisco alipata nafasi ya kumtembelea, na alipomshika akasema, "Oh, Buona Ventura," yani bahati njema. Na kuanzia hapo basi yule mtoto alikuwa anaitwa Yohani akaanza kuitwa Bonaventura. Alipofikisha umri wa miaka 20 aliingia shirika la Wafransisko kama mama yake alivyokuwa ameahidi. Akasoma masomo ya falsafa na teolojia katika chuo cha Paris huko Ufaransa, na alikuwa na akili sana na kufaulu vizuri, na hivyo baadaye alikuwa mwalimu katika chuo hiko. Aliwahi kuulizwa na Mtakatifu Toma wa Aquino ambaye waliishi katika nyakati sawa. Alimuuliza, katika vitabu gani umejifunza hayo yote, kwa kuona jinsi alivyokuwa na akili nyingi. Yeye alijibu akimuonesha msalaba uliokuwa mezani pake, akamwambia, msalaba huu ndio kitabu changu bora. Kwa kusali mbele ya msalaba nimejifunza mengi zaidi kuliko vitabuni. Mtakatifu Bonaventura alichaguliwa kuwa mkuu wa shirika la Wafransisko. Pia baadaye alikuwa askofu na kardinali wa Albano huko Italia. Alikuwa mtendakazi thabiti na kwa kweli alikuwa mnyenyekevu sana. Historia inasema alikuwa na akili sana, ila alibaki kuwa mnyenyekevu zaidi na zaidi. Hata alipopewa ukuu wa shirika au alipopewa askofu na ukardinali, alibaki mnyenyekevu sana. Kwa hivyo ndugu zangu, kwa kutafakari hayo tuliojifunza kutoka kwenye Injili, ambayo kwa ufupi, moja, sisi wote ni wafuasi wa Bwana, iwe mapadre, watawa na hata walei. Mbili, Kumfuasa Kristo kunajumuisha mipasuko au changamoto za kifuasi. Tatu, tunaitwa kuchagua ukweli, uzima, wema, uzuri na upendo, ambaye ni kumchagua Yesu mwenyewe, yani kuchagua njia ya kweli. Nne, tunaalikwa kukataa uovu, mambo kama ulevi, ukahaba, ushirikina, uchawi, unyang'anyi, kudhulumu watu, hata pale inapobidi kukinzana na walio karibu yako. Tano, unapowawezesha watumishi wa Mungu, yani mapadre, masista, mabruda, wamisionari, makatekista na kadhalika, unapata thawabu sawasawa na wao. Kwa hivyo tunaalikwa kufanya hivyo. Na sita na mwisho, basi watumishi hao wanaalikwa kuwa wanyenyekevu siku zote. Ninakushukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Lucas Ferran Kweka wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele Amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo, faraja ya watesekao, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.